Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darsa yetu ya lugha ya Kiarabu katika qismu ya nahwu tunaishi katika kitabu Almumti'u fi Sharhi al-Ajurumiyya, na hivi sasa tupo katika mlango babu ma'rifati alamati al-i'rab, mlango wa kuzitambua alama za i'rab. Walillahi alhamd, katika vikao vilivyopita tumeona maelezo yenye kuonyesha kwamba i'rab inahitajia alama na bina haihitaji alama, na tukasema kwamba aina zote za i'rab kuanzia rafu kuja kwenye nasbu kuja kwenye jarru kuja kwenye jazm, aina zote za i'rab zina alama zake. Rafu tukasema ina alama 4, na nasbu ina alama 5, na jarru ina alama 3, na jazmu ina alama 2. Haya yote tuliyaona katika darsa zilizotangulia. Kadhalika tukaanza kufafanua kwamba rafu ina alama zake 4, na alama ya kwanza ni dhamma, alama ya pili ni wau, alama ya tatu ni alifu, alama ya nne ni nun. Sasa baada ya kutaja kwa ujumla hizo alama, sasa tunaanza kuchambua kila alama inakuwa inatumika katika maeneo gani. Tukaanza kuona kwamba dhamma inakuwa ni alama ya rafu katika maeneo manne. Katika maeneo manne ukiona dhamma, basi jua hapo pahala ni pana rafu kwa kutumia alama hiyo. Kwanza katika ismu mufrad tumetaja katika darsa zilizotangulia. Kadhalika katika jamu at-taksir, ukiona kwenye jamu at-taksir pana rafu, pana dhamma, basi ujue hapo pana hukumu ya rafu, kwa sababu dhamma ni alama ya rafu. Kadhalika katika jamu al-muannath salim, kadhalika katika al-fi'l al-mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirih shay, fi'l mudhari' ambayo haijaungana mwisho wake na chochote, na tumeeleza vile vitu ambavyo vinaungana mwisho wake na fi'l mudhari'. Tukasema cha kwanza ni nunu taukid, kadhalika nunu niswa, kadhalika wawu aljamaa, kadhalika alifu lithnain, kadhalika yau lmukhataba. Hivi vitu vyote tumekushataja katika darsa zilizopita, na vikumbushia ili tupate kuunganisha ufahamu pamoja na darsa yetu ambayo tunaendelea nayo hivi sasa. Kwa hivyo tumekwisha kuonyesha kwamba dhamma maeneo yake ni hayo manne. Ukikuta dhamma katika maeneo hayo manne, basi ujue hiyo ni neno hilo lina hukumu ya rafu, na haiwezekani uikute dhamma katika maeneo mengine yasiyokuwa maeneo hayo. Ikiwa kuna rafu katika maeneo hayo tu, ndipo pahala utakapokuta dhamma katika maneno ambayo ni maneno ya i'rab. Tayib, leo tunaondokea katika maelezo ya mwandishi pale aliposema wa amma alwawu, ama hii wau. Sasa tunaingia kwenye alama ya pili ya rafu, wau. Sasa wa amma alwawu, ama hii wau, fatakunu alamatan lirraf'i, itakuwa ni alama ya rafu. Wau pia ni alama ya rafu, kwamba kuna baadhi ya maneno ukiyaona yana wau utajua maneno haya ni hukumu yake ni marfuun, yanametiwa rafu kwa sababu ya hiyo alama. Fatakunu alamatan lirraf'i, itakuwa ni alama ya rafu fi mawdhi'aini, katika maeneo mawili tu, tofauti na dhamma. Dhamma ilikuwa katika maeneo manne: ismu mufrad, jam'u taksiri, jamu almuannathi salim, alfi'lu almudhari alladhi lam yattasil bi akhirihi shay. Hivi vitu lazima kuhifadhiwa, lazima, wala sio khiari. Ukiviacha katika kitabu au katika daftari uliloandika, maana yake umeruhusu vikupotee. Lazima uhifadhi kwenye kichwa. Tayib, leo wau tunaambiwa ina maeneo mawili tu. Eneo la kwanza fi jam'i almudhakkari salimi, katika jamu almudhakkar assalim, wingi wa wanaume uliosalimika. Tushafafanua katika darsa yake ya taksimu lismi ila mufradin wa muthanna wa jam'i, tumefafanua darsa hii fi jam'i almudhakkari salim.
Katika wingi wa wanaume uliosalimika. Wa fil asma'il khamsa, na katika majina matano. Hapa kwenye majina matano hatukuwahi kufafanua, sikumbuki hivyo, lakini leo insha Allahu taala tutayakalia kitako kidogo. Al asma al khamsa, majina matano. Tayib, kuna majina matano haya. Taban asli yake haya ni majina sita, ila isipokuwa kuna jina moja halitumiki sana kwa sababu ya matumizi yake si mazuri, watu wa nahwu wanaliweka kando, lakini pia linatumika, tutakuta katika vitabu vikubwa huko. Inaitwa al-asma'u sita. Majina haya katika lugha ya Kiarabu yote majina yenye sampuli hii yako majina sita tu, na wengine wakasema haya ni matano tu kwa sababu hilo jingine tunaliweka pembeni. Taib, majina yenyewe matano haya ni wahia, nayo ni abuka, baba yako. Abuka neno hili, wa akhuka, na kaka yako, wahamuka, na shemegi yako, wafuka, na kinywa, mdomo, kinywa chako, wadhuu malin, na mwenye mali. Neno abuka, neno hili abuka, baba yako, ukitaka kumwambia mtu baba yako au baba yao au baba yetu au baba yangu, almuhimu yule baba ukitaka kumwegemeza pahala fulani, huyu ni baba yake fulani, sawa eh? Baba yangu mimi au baba yako wewe au baba yao wale. Almuhimu neno hili baba ukiliegemeza pahala fulani, basi ndiyo linakuja katika muundo huu wa haya majina matano. Kadhalika kaka, kaka ukimwegemeza kwangu, kaka yangu au kaka yako au kaka yake, yani kaka yake nani huyu? Kwa hivyo ukimtaja yule kaka yake fulani, basi atakuwa anaingia katika sampuli hii. Kadhalika shemeji, shemeji yangu, shemegi yako, shemegi yake, ukimwegemeza mbele yake na pahala. Kwa mfano hapa imetajwa hamuka, shemegi yako, lakini usifikiri kwamba ndo lazima kila siku utakuta hamuka au abuka au akhuka. Inawezekana mbele ikasemwa Abu Muhammadin, baba yake Muhammad. Kwa hivyo abu ndo yule yule, si lazima awe abuka, hiyo kaa si lazima, imewekwa kwa njia ya kuwepesisha somo ili ufahamu kwa wepesi. Lakini sikiliza vizuri ninavyokufahamisha ili uelewe. Makusudio ni hili neno abu, hili abu hili litakapoegemezwa kwa mtu fulani, huyu baba yake fulani au baba yangu mie. Na hili neno kaka likiegemezwa kwa kaka yake fulani au kakaangu mie. Shemegi, shemegi yake fulani, shemegi yao fulani, sawa eh? Kadhalika fuka, neno hili fuka, kinywa chako, ikiwa ni kinywa changu, ikiwa kinywa chako, ikiwa kinywa chake, almuhimu ni kinywa. Neno hili kinywa basi litaingia katika mtindo huu, na neno hili dhuu ndo makusudio. Ama hilo malin limewekwa tu kwa mujibu wa taratibu tu za kidarsa, lakini hapa inaweza ikakaa neno lolote badala ya malin linaweza likakaa, kwa sababu dhuu maana yake Kiswahili ni mwenye. Mwenye nini? Kwa hiyo mwenye hapa mbele imewekwa mali, mwenye mali, lakini makusudio hasa ni hili neno dhuu. Dhu malin inaweza ikawa hivyo, au dhu ilmin, mwenye elimu, au dhu shajaatin, mwenye ushujaa, au dhu wahakadha, yani dhu chochote kinaweza kikaja hapo hapo mbele. Almuhimu dhu ambayo ina maana ya sahibu shay, mwenye kumiliki kitu fulani. Kwa hivyo kwa ufupi, haya ndiyo yanaitwa al-asmaul khamsa, majina matano. Katika lugha ya Kiarabu majina haya matano peke yake ndio yanakuja kwa sampuli hii tunayoisoma hivi sasa. Mengine yote yanakuja katika sampuli nyingine, ndio maana haya yakaitwa maalumu, ni majina matano tu. Tayib, darsa yetu inazungumzia kwamba wau itakuwa ni alama ya rafu katika maeneo mawili. Eneo la kwanza kwenye jamu mudhakkar salim. Kwenye jamu mudhakkar salim, ili ujue kwamba jamu mudhakkar salim hii hapa hii ni marfuun, basi angalia utakuta wau au hukuti wau. Kadhalika al-asmaul khamsa, majina haya matano, ili uyajue kwamba haya majina matano hapa yalipo hapa ni marfuun au sio marfuun, basi angalia katika hayo majina matano utakuta wau au utakuta wau. Ukikuta wau, basi hiyo hapo hukumu yake ni marfuun. Hebu tuingie kidogo katika uchambuzi ili tupate kufahamiana vizuri zaidi. Hapa tumeambiwa tuna jamu almudhakkari as-salim. Kitu cha kwanza Ni jamu almudhakkari assalim. Jamu almudhakkari salim, kwa mfano, yani wingi wa wanaume uliosalimika. Kwa mfano tu, ala sabili mithali, ili tuelewane vizuri. Almuslimuna saimuna, hii ni jumlatun ismiya, hii ni sentensi ambayo imeanzia na jina, nayo ni mubtada na khabar. Almuslimuna, Waislamu wengi wanaume, saimuna, wamefunga Ramadhani. Kesho kutwa inakuja mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tufike katika mwezi wa Ramadhani ili tufunge kwa ukamilifu, na tujalie Allah Subhanahu wa Ta'ala tufunge kwa ajili yake ili tukapate malipo yale ambayo ameandaa kwa ajili ya wafungaji. Sasa almuslimuna, Waislamu wengi wanaume, saimuna, wamefanyeje? Wamefunga. Tayib, sisi hapa tunataka kudili na hili neno almuslimuna peke yake, kwa sababu tutakapodili na hili muslimuna na hilo saimuna utalelewa. Hili neno almuslimuna kiirabu, yani hatujafika sisi sana kuanza kuirabu na nini, lakini tutafahamishana ili tuelewe. Kiirabu hili neno hapa linaitwa mubtadaun marfuun. Huyu ni mubtada, na mubtada lazima awe marfuu. Huko nyuma tushasema sana fa'il, fa'il lazima awe marfuu, lazima awe na rafu. Sasa wewe ukishakwambiwa huyu marfuu, unaanza kutizama alama gani ya rafu niliyoiona katika hili neno. Tunaelewana vizuri eh? Ukishakwamba huyu fa'il marfuu, tayib, kichwa chako haraka haraka kizunguke, hiyo alama ya rafu kwenye neno hili ndio ipi? Ikiwa ni ismu mufrad, utasema alama ya rafu yake ni dhamma, kwa sababu lazima ismu mufrad alama ya rafu yake iwe dhamma. Tushasoma katika darasa zilizopita. Ikiwa jamu taksir, utasema alama ya rafu yake ni dhamma, hakuna vingine. Ikiwa jamu muannathi salim, utasema alama ya rafu yake ni dhamma. Na kama itakuwa ni fiili, basi pia itakuwa ni fiili mudhari ambayo haijaungana na kitu mwisho wake, lazima useme alama ya rafu yake ni dhamma, hakuna hivyo la vile. Na leo hapa tunasoma jamu almudhakkar salim. Lazima jamu almudhakkar salim, ukishakusema marfuun, basi lazima alama yake iwe ni wau. Wewe angalia, utaiona. Angalia vizuri. Huyu tunamuita mubtadaun marfuun. Huyu ni mubtada ambaye ana rafu. Ukishakusema mubtada, hakikisha lazima useme marfu, kwa sababu tutakuja kusoma mbele majina gani ni marfu, majina gani ni mansub, majina gani lazima yani. Kwa hiyo miongoni mwa hayo majina ambayo lazima yawe marfu ni mubtada. Tayib, mubtadaun marfuun, huyu ni mubtada ambaye ni marfu. Nani huyo? Muslimuna, almuslimuna. Wa alamatu raf'ihi. Sasa tunaingia kwenye alama. Alama ni lazima, na hapa ndipo tunapopasoma. Tuliza kichwa vizuri. Tushasema kwamba huyu ni marfu, sasa tunakuja wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake alwawu. Dhibiti hapa, alama ya rafu yake ni ile wau unayoiona pale kabla ya nuni. Muslimuna, muslimuna. Wa alamatu raf'ihi alwawu, na alama ya rafu yake ni ile wau ile. Ndicho tunachokisoma hapa kwamba wau inakuwa ni alama rafu katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni hili jamu mudhakkar salim. Kwa hivyo nasema wa alamatu raf'ihi alwawu, na alama ya rafu yake ni wau, niyabatan ani dhammati. Lakini wau, ndugu zangu, tuelewane vizuri, wau sio alama ya asili. Alama ya asili ni ile dhamma tuliyoisoma kwanza, ile ndo asili hasa alama ya rafu. Hizi zinazofuatia tunaita ni matawi, lakini shina hasa kilele, yani ule msingi hasa ni ile dhamma tuliyoisoma katika darasa iliyopita. Ama hizi tunazokuja kuzitaja wau, alif na nun, hizi zinaitwa matawi. Kwa hivyo zinapokuja alama hizi lazima useme hizi ni unaibu wa ile dhamma, bimaana dhamma ndiye raisi mwenyewe, ndiye asili. Kwa hivyo inapokosekana dhamma, zikija alama nyingine za rafu tunaziita kwamba ni naibu wake, lakini mkuu mwenyewe hasa ni yule dhamma. Kwa hivyo nasema wa alamatu raf'ihi alwawu niyabatan ani dhammati. Hii wau hii ni unaibu, imekuja kukaa unaibu wa dhamma. Sawa eh? Dhamma ndo mwenyewe, lakini kwa vile hili neno linataka wau, basi tukalipa wau, niyabatan ani dhamma. Kisha unasema wanunu, na hiyo nuni unayoiona mwisho hapo baada ya wau hiyo, wanunu, na hiyo nuni iwadhun ani tanwini, ni mbadala wa tanwini, ni mbadala wa tanwini Filismi lmufradi, katika ismu mufrad. Bimaana hii muslimuna kabla haijawa jamu mudhakkar salim imetoka kwenye mufrad. Sasa hebu tuangalie mufrad ilikuwaje wakati wa rafu, ili tufahamu haya maneno wanunu iwadhun ani tanwini fil ismi lmufrad, na nuni ni mbadala wa tanwini katika ismu mufrad. Tayib, hebu tuone neno muslimun. Neno muslimun hili ndiyo mufrad ya muslimuna. Neno muslimun ndiyo mufrad ya muslimuna. Tayib, ukisema muslimun, ili neno lina rafu, yani lina dhamma mwisho wake, muslimun. Na neno hili inabidi ulitie tanwini kwa sababu mwanzo halina alif na lam, yani nakira, halina alif na lam, utasema muslimun. Ukitia alif na lam utasema almuslimu, lakini sisi tunazungumza asili ya neno ni kwamba halina alif na lam, ndo neno lolote lazima asili liwe hivi muslimun. Ukitia almuslimu ushaongeza hicho, ushatoa katika asili umeleta katika sehemu ya pili. Kwa hivyo neno lolote asili yake ni muslimun, kama hivyo, au kitabun au ni baqaratun, lazima kuwa kuna tanwini mwisho. Sasa hii tanwini unaiona hii muslimun, tanwini hii tanwini hii ikifika katika jamu mudhakkar salim inakuwa iko wapi? Kwa sababu neno hili jamu mudhakkar salim haliwezi kuingia tanwini ile dhammaten. Kwa hivyo ikawekwa mbadala wake, ikawekwa mbadala wake. Mbadala wake ni hii nuni unayoiona mwisho. Hii nuni ni kana kwamba ile tanwini iliyopo katika ismu mufrad. Kule kwenye ismu mufrad kuna muslimun, muslimun, kuna tanwini pale mwisho pale. Kwanza kuna dhamma ambayo ndiyo alama ya rafu, lakini dhamma zenyewe zipo mbili, bimaana ni tanwin nakira. Sasa ukija hiyo ni katika mufrad umoja. Ukija katika jamu mudhakkar salim unakuta kuna nuni baada ya wau. Wau ndiyo alama ya rafu, lakini tutajuaje kwamba hapa palikuwa asili yake pana tanwini? Mathalan, kwa mfano wanakwambia wananahu, hii nuni ndiyo mbadala wa tanwini katika ismu mufrad, ni mbadala wake kama imebadilishiwa vile. Kwenye jamu hatutaweka tanwini, kwenye jamu tutaweka nun, itakuwa ndo mbadala wake. Ndio maana kwenye irabu unasema wanunu, na hii nuni hii iwadhun ni mbadala ani tanwini, kutokana na ile tanwini ile ambayo ipo fil ismi lmufradi, katika ismu mufrad. Kwenye ismu mufrad kuna tanwin, lakini tukija kwenye jamu mudhakkar salim ile tanwin badala yake inawekwa hii nun kuja kukava lile pengo lake baada ya hiyo wau ambayo ndio alama ya rafu. Kwa ufupi ni kwamba jamu mudhakkar salim hapa mwisho hapa tulisoma bila shaka jamu mudhakkar salim, ima unaongeza wau na nun au unaongeza ya na nun. Sasa kama mtakumbuka nilikwambieni katika darsa ya tulipokuwa tunasoma jamu mudhakkar salim, tulisema kwamba hiki kitu ni muhimu sana kule kujua kwamba jamu mudhakkar salim mwisho wake inaongezwa wau na nun au inaongezwa ya na nun. Sasa utaona faida yake kama mtu alifahamu pale, kumbe kule kuongezwa wau na nun kuna maana. Maana yake nini? Kumbe ile wau ndiyo alama yenyewe ya rafu na nun ni mbadala wa tanwin. Na tukifika kwenye ya na nun utaona pia kule kule faida yake nini kuwekwa ya na nun, kule kuongezwa ya na nun. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba hii wau na nun ambayo ndiyo inaongezwa ili neno liwe jamu mudhakkar salim, tumesema unaongeza wau na nun. Kumbe hii wau ina kazi yake na nun ina kazi yake. Hii wau ndo alama ya kutuonyesha kwamba hili neno muslimuna ni marfuun. Kadhalika ile neno swaimuna pana wau na nun mwisho, basi hilo vile vile ni kama hivi tulivyosoma kwenye muslimuna. Hii wau hii ndo alama ya rafu yake, kwa sababu tukija kuleta katika i'rabu utakuta hiyo ni khabari, hiyo khabari lazima iwe marfuu. Sasa alama ya rafu yake nini? Wau, lianna niyabatan ani dhamma liannahu jamu mudhakkar salim wan nunu iwadhun ani tanwini fil ismi almufradi. Tayib, hii tulikuwa tunaangalia ile jambo la jamu almudhakkar salim. Sasa tunaingia katika al-asmaul khamsa. Al-asmaul khamsa, majina matano ni haya hapa, nadhani yanaonekana vizuri hayo hapo, ambayo ni abuka wa akhuka wa hamuka wa fuka wa dhumalin.
Majina matano haya, mathalan tujalie tunachukua neno abuka, kisha tunalitengezea sentensi, tutasema jaa abuka, amekuja baba yako. Tayib, sisi tunadili na hili neno abuka. Huyu abuka, huyu ndo alokuja huyu baba yako, bimaana huyu ndo mtendaji kitendo, amekuja baba yako, kama wewe unazungumza na mtu mwanamme. Tayib, huyu aliyekuja ndo tunamuita mtenda kitendo, huyu aliyefanya hicho kitendo cha kuja. Kwa hivyo huyu katika lugha ya Kiarabu tunamuita fa'il. Kwa hivyo ndo maana irabu yake atakuwa hapa, hatuna haja ya kuangalia jaa. Jaa ni fi'lu madhin mabniun al fathi la mahalla min i'rab. Sisi tunataka tuangalie hili neno abuka. Abuka tunaliita kuwa ni fa'ilun marfu'un, huyu ni mtenda kitendo ambaye ni marfu, hukumu yake ametiwa rafu. Sasa tushaelewa fa'il lazima atakuwa marfu, lazima. Lakini alama sasa ndio tunakuja, wa alamatu raf'ihi, wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake alwau. Dhibiti vizuri, alwau ni hii wau, niyabatan ani dhamma. Tumesema wau sio asili, asili ni dhamma. Kwa hivyo ukija alama ya wau au ukiona alama ya alif au alama ya nun, hizi alama zote zilizobaki lazima useme niyabatan ani dhammati. Hii hapa imekuja kwa unaibu wa dhamma. Dhamma ndiyo mfalme mwenyewe, lakini kwa vile hayupo dhamma akaja naibu wake, niyabatan ani dhammati. Hii ni unaibu wa dhamma. La, wa huwa mudhafun. Katika i'rabu lazima useme hivyo, lazima useme wa huwa mudhafun, na hii walkafu mudhafun ilayhi. Hapa si pahala pake, tutakuja kusoma kwa utulivu hili jambo la mudhaf na mudhafun ilayhi, lakini kwa sababu tunapita katika hili jambo la abuka, lazima tukiashiria hichi kitu ili mtu aelewe vizuri, kwa sababu huyu baba huyu tulisema lazima aegemezwe pahala fulani ili ajulikane. Lazima useme huyu ni baba yake fulani, ni baba yangu mimi au baba yako wewe au baba yake Muhammad au baba yake. Kwa hiyo baba tunamwambia, tunamuita ndo yule aloegemezwa, na yule kafu yule ndo aloegemezewa. Baba yako wewe tumemwegemeza kwako ili ajulikane, au baba yake Muhammad, baba tumemwegemeza kwa Muhammad ili watu wamfahamu. Kwa hivyo katika lugha ya Kiarabu, katika nahwu tutakuja kusoma kipengele maalum kinaitwa almudhaf, kilichoegemezwa, walmudhafu ilayhi, na kilichoegemezewa, kwamba kuna kitu tunakiegemeza ili kifahamike. Kwa mfano ukisema kitabun, kitabu ni kitabu chochote, lakini ukisema kitabul muallimi, kitabu cha mwalimu, bimaana kitabu hiki umekiegemeza pahala ili watu wakifahamu kwa wepesi. Kitabu cha nani hiki? Hiki ni kitabu cha mwalimu. Kwa hivyo kwa ufupi, huyu neno abu katika i'rabu hapa lazima awe umwite wa huwa mudhafun, na yeye ndiyo aliyeegemezwa. Mudhafun, kilichoegemezwa. Kaegemezwa kwa nani? Walkafu, na hiyo kafu unaiona hiyo abuka, hiyo kafu hiyo tunaita kuwa ni dhamiru muttasil mabni ala al-fathi fi mahalli jar mudhaf ilayhi. Hiyo itakuja irabu yake ya uchambuzi tutakaposoma huko mbele huko. Hata masala haya mbele tunaweza tukayakuta hapo, yatachambuliwa vizuri katika kitabu hichi hichi Al-Mumti'u fi Sharh al-Ajurumiyya, na watu watayaona tuko makini. Kwa hivyo kwa sasa hivi shika hivi hivi kwa ufupi hizi i'rabu tunavyozitoa, baadaye kila kitu kinakuja kinachambuka chenyewe chenyewe chenyewe. Hapa cha kuzingatia ni kwamba hii wau ndo alama ya rafu ya abu. Abu, umeona hiyo wau hiyo abu kabla ya kafu, hiyo wau hiyo ndio alama ya rafu hapa, ndio inatufanya sisi tujue kwamba hili neno abu ni marfuun, na hiyo kafu iliyoko baada yake ina irabu yake hiyo. Baadaye utakuja kuisoma irabu yake kwa ukamilifu. Sasa hivi zingatia tu kwamba hiyo kafu ni kitu chenye kujitegemea, kina irabu yake pembeni. Walkafu mudhafun ilayhi, na hii kafu ni mudhafun ilayhi. Tayib, mpaka kufikia hapa tutakuwa tumeelewa ya kwamba wau ina kazi kubwa katika vitu hivi viwili. Kazi kubwa ni kule kuwa ni alama yenye kuwakilisha hukumu ya rafu katika kitu gani? Katika jamu almudhakkar salim, na katika kitu gani? Na katika alasmau alkhamsa. Katika jamu almudhakkar salim utaona pana wau. Wau ni alama ya rafu, na kuna nun. Nun ni mbadala wa tanwini katika ismu mufrad. Na katika huku kwenye asmaul khamsa utaona kuna wau.
Wau ni alama ya rafu na kile kinachokuja baada yake. Sasa hivi tumeona kafu, lakini baada yake unaweza ukaona jaa Abu Saidin. Baada ya wau kuna neno Said, Abu Saidin. Kwa hivyo yule Said anayekuja badala ya wau yule lazima tutasema kuwa ni mudhafu ilaihi. Kwa sasa hivi tunasema hii kafu ndio mudhafu ilaihi wake, ndio yule alioegemezwa kwake. Huyu baba yake nani? Baba yake Saidi, kaegemezwa kwa Saidi, watu wakamjua haraka haraka. Kwa hivyo vitu viwili hivi tunavizingatia sana katika masala haya ya darsa ya jamu mudhakkar salim na al-asmaul khamsa. Cha kwanza kuna wau ambayo ni alama ya rafu. Cha pili kuna ile nuni inayokuja kwenye jamu mudhakkar salim, kuna nuni inakuja, ile nuni ile ni mbadala wa tanwini katika ismu mufrad. Na tukija huku kuna wau ambayo ni alama ya rafu na ile inayofuatia baada yake, kama ni kafu, kama ni kadha, kama ni jina la mtu, chochote kitakachokuja badala ya haya majina yote haya asmaul khamsa, abuka, hamuka, akhuka, fuka, dhu mali, chochote kinachokuja baada ya hiyo wau kinakuwa kinaitwa mudhafun ilaihi, kilichoegemezewa, kimeegemezewa yule abu au kadha au kadha au kadha. Nadhani kufikia hapa tutakuwa tumeelewana vizuri, tutatosheka na darsa hii. Na kariri tena, darsa hizi zinahitaji taratibu taratibu mpaka watu waelewe, hazihitaji papara, watu wazikariri vizuri, na wakielewa darsa tunaishi nayo, ndiyo mlango wa kufungua uelewa mwepesi katika darsa inayofuatia mbele. Wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.